Chuo sasa, nimemaliza chuo. Chini ya milioni 1 sifanyi kazi. Sifanyi kazi. Usiniite kwenye kampuni yako kama huna milioni 1.
God have mercy upon us.
Niache.
No.
Vipi, mbona uko hapa mwenyewe, uko peku, umechakaa? Shida nini?
Mimi na matatizo mwanangu.
Nini shida mwanangu?
Mwanangu ni story ndefu sana.
Kwani ilikuwaje mwanangu?
Ilikuwa hivi.
Hakueleweki wapi? Hebu njoo saizi. Ajira nakwambia sasa hivi zimesimama hivi. Si ndio tunakaribia uchaguzi, wamemwaga ajira. Rudi mjini. Sako. Mko anapiga saizi. Ah. Kwani mzimie simu kabisa.
Jesus!
Kaja kweli. Utajiongeza bwana, ni mtu mzima.
Jesus.
The blood of Jesus.
Jesus! God have mercy upon us. Jesus.
Tokea tu hapa na hela hii hela
Jesus.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
God have mercy upon us.
Pole sana Isa.
Asante sana kaka, asante.
Sasa kwenye hiki kipindi ambacho unamtafuta mjomba wako, mimi naomba nikusaidie. Uje uishi kwangu pale. Sasa mimi nina vishughuli vyangu viwili vitatu hivi.
Nashukuru sana
Sasa ndugu yangu, yani usiwaze, usiwaze. Sasa usinungunike sana sasa unajua eh?
Asante sana bro, umetoa mbali.
Ah, usilie, usilie.
Wewe kweli mwanangu.
Na ukizingatia sisi tangu chuo tulikuwa tunasapu pamoja, eh?
Yaani mwanangu, kumbe tunasabu pamoja yani.
Tumetembea sana kwa miguu pamoja. Sasa kwa nini tusiishi pamoja kwenye matatizo? Usilie, utanifanya na mimi nilie sasa. Usilie wewe. NDUTTU mmoja. Mudi. Mimi nasikitika mno.
Nikikuta nilivyokuwa nakataji. Na njaa mwanangu.
Twende nyumbani. Usilie.
Baba mwanangu sasa.
Umeona bwana? Kwa mimi baada ya kumaliza tu chuo, nilipokosa ajira, kuna shughuli nikaanza kufanya.
Sasa ndio hiyo ambayo inatakiwa na mimi twende tuchape wote ndugu yangu eh.
Ndio ni michongo ya wizi, utapeli, utapeli, magendo.
Mimi kadhani mwanangu hata una shughuli ya maana. Mimi nataka unipeleke kwenye mambo ya wizi. Wewe una degree wewe. Mimi nimesoma nianze kuiba.
Sasa chagua moja.
Wewe una degree, sio mambo ya chagua moja, inatakiwa upambanie degree yako.
Tupige hii michongo au nikurudishe kule nilipokutoa kule. Maisha ya kupiga uchakae urudi kwenu mkoani. Chagua moja.
Yote haya ninataka tu mjomba. Mtu nimesoma zangu vizuri saizi ningekuwa nafanya zangu makazi huko mkoani.
Yaani sikia, mjomba na maisha yake na wewe inabidi ujipambanie wewe kama wewe. Yaani hapa sio tena swala la mjomba, ni swala la wewe mwenyewe unaishi. Maana mimi kwenye hii michongo kupata 200,000, 300,000 hizi kwa wiki fresh. Sasa bila hiyo michongo ungekuwa unakula sasa hivi hapa. Yaani mimi nimekutoa kule shimoni, nimekuinua mpaka kwenye kilima cha uzima, lakini bado hausaidiki. Sasa mimi nikusaidiaje labda? Nikusaidiaje?
Bongo Dar es Salaam, utalia.